Nataka nitoe maelekezo kwamba popote ambapo sekta binafsi wanaweza kuweka fedha, serikali tutajitahidi kutoa nafasi kwa sekta binafsi. Sekta binafsi wako tayari kushirikiana nanyi, wako tayari kushirikiana nanyi na kujenga maeneo yote ambayo mtasema haya yanahitaji kujengwa. La maana hapa ni kukaa vyema, kufanya mijadala na kukubaliana mikataba yenye tija baina yenu na sekta binafsi. Na hapa ni waombe NHC, shirika la nyumba, kaeni na sekta binafsi ya ndani au nje ya nchi, mkubaliane kuendeleza maeneo yote ambayo yako wazi na ambayo yanapaswa kuendelezwa.
Kufuatia agizo hilo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Shirika la Nyumba la Taifa Novemba 14 mwaka 2022 litazindua sera ya ubia ya shirika hiyo iliyoboreshwa katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa sera hiyo iliyoboreshwa, kuna aina nne kuu za ubia. Namba 1, shirika litatoa ardhi kama mchango wa mtaji, yani Land as Equity Contribution LAC. Aina ya pili ya ubia, shirika litatoa ardhi na fedha kama mchango wa mtaji, Land and Finance as Equity Model. Aina ya tatu ya ubia ni upangaji wa muda mrefu, yani long term lease. Aina ya nne ya ubia ni ubia wa kujenga, kuuza na kugawana mapato, revenue sharing model. Mwekezaji ana fursa ya kuwekeza katika nyumba za makazi, biashara, ofisi na matumizi ya viwanda. Tunajenga taifa letu kwa ubia na sekta binafsi.